Haleluya!
Hallelujah.
Sasa nimwache mtu yule?
Now I leave this person here.
Na mimi nilifukuzwa na mume, au ni mjane, analipa karo, nyumba ananilipia yeye ya kukodisha.
And I was chased away by my husband. Or maybe I'm a widow. He's paying school fees. He's paying my rent. Really?
Atakaa chini kweli kiti, "Pastor, mimi nimejua mashaka yangu haya siendi vizuri.
She'll sit down, truly, Pastor, I know my problems. I'm not moving well.
Haleluya!
Hallelujah.
Lakini kwa mbali ana faida, anaona nitafanyaje.
But from very far, she's profiting. She feels, what will I do?
Nikisema ni basi rafiki yule,
If I say period for this lover here, if I stop this lover here,
nikisema ni basi rafiki yule, mwingine naye anasema nataka kweli kuachana na mpenzi yule, lakini anahesabu gharama alizogharimika.
one says, I want fine to part ways with this lover, but counting all the cost.
Nimemjengea hata nyumba,
Constructed a house,
tumefanya biashara na yeye, hata imesimama,
we partnered in business
hata ananisaidia,
and helping me every time.
lakini kwa sababu ya hii shida hii atakaa chini aungame, "Pastor, vile ulivyohubiri ni kweli, mimi
But because of a problem here, they'll sit down and confess, Pastor, here, how you preach, that is how I am truly.
ni mzinifu au nina njia mbovu kwa sababu ya huu shida, lakini hapa ndani ana faida ya dhambi.
This is a fornicator. Maybe I have an evil way. Because of a misery here, but in them, they are profiting from this sin.
Leo niseme ni basi kweli,
Today I stop it really.
hata mpenzi yule niseme ni basi, gharama zote nilizochukua,
I stop this lover. All the cost I bore.
hata biashara yake imesimama ni mimi.
In fact, her business is moving because of me.
Ninapopungukiwa nikimpigia simu ananitumania hela.
Whenever I get to shortages, I call, he pays my money.
Leo nikatishe, nitaishi vipi?
Today I stop it. How will I live?
Hasara yote ambayo nimefanya
All the loss I've costed.
uko ndani.
In down the heart.
Ukiona mtu atakasika, ana faida ya dhambi hapo ndani.
When you see one not cleansed, he must be profiting from the sin he's committing.
Haleluya,
Hallelujah.
haleluya!
Hallelujah.
Maana tuokolewa kwa neema kwa njia ya imani katika Bwana Yesu.
Because we are saved by the grace in a way of faith in Jesus.
Paulo akasema, naliyahesabu yote kama mavi ili nimpate Kristo.
Paul said, I counted all as human waste so that I wait for Christ.
Yote nilihesabu si kitu,
I counted all to be vanity.
na imeandikwa vivyo kweli.
And that is how it's written in the Bible.
Si mimi nasema na mnasema chafu, ndio hivyo kusoma Wafilipi,
I'm not the one speaking such a language. The Bible, so that I get Christ.
ili nimpate Kristo. Nalihesabu yote niliyoyaona mema, niliyoyaona mema kwangu, niliyoyaona yana faida kwangu, lakini kufahamu kwamba kumbe ni kinyume na Kristo Yesu, naliyahesabu kama mavi ili nimpate Kristo.
I counted all I thought good to me, what I thought good to me, but discerning it's contrary to Jesus, I counted all as human waste that I get Christ.
Anasema hivyo kwa Wafilipi hapa, ili nipate wema wa Kristo.
And that is how he says in the book of Philippians, so that I get the goodness of Christ.
Sikuyaona kitu, nilikubali niende hasara.
I never valued them at all. I accepted to end in a loss.
Ndio ukiona mtu aokoke na dhambi, ana faida hapo ndani ya hilo neno,
When you see one not saved, he is profiting from the sin he's committing.
ana majuto hapo ndani ya hilo neno.
He is regretting.
Itakuweje?
How will it be?
Itakuweje?
How will it be?
Nani ataniangalia?
And how will people look at me?
Mwanangu akifukuzwa karo, nani atanisaidia?
My children, all the school fees.
Na mzee yule ndiye kibaraka changu yule.
And this man is my aid man.
Haleluya!
Hallelujah.
Atahubiriwa, atatalia machozi, ni mimi kweli, lakini kule kuacha, maana ana faida ndani.
She'll be preached to and cry, but again, they're profiting from the sin.
Haleluya!
Hallelujah.
Neema ya Mungu haiwezi shuka kutakasa mtu kama haiwezi,
The grace of God can't descend to save such a person. It can't.
maana hajachoka, hajakinai.
Because this person is not tired and not fed up with this.
Lakini dhambi ukikinai, alafu mwamini Bwana Yesu, na kama huwezi wahubiri wako hawa, mimi nataka lakini siwezi, nataka lakini siwezi, watakuongoza
But once you're fed up with sin, then you believe in the Lord Jesus. And if you can't, preachers around here. I'm willing, but I'm not able to. I'm willing, but I'm not able. They'll guide you forward.
utafaulu.
Then you'll succeed.
Maana atakayekupa kufaulu ni Bwana Yesu, ndiye anatushindia yeye,
Because one will make you succeed is the Lord Jesus. That is the one who overcame for us.
Mungu wa mwanzilishi.
God of the founder.
Haleluya.
Hallelujah.